Wewe umeshiriki misiba mingapi hapa?
Misiba mitatu.
Unasubiri wanne.
Hapana, hapana.
Ishu kubwa hapa ni ya wanyama waharibifu ndani ya bwawa la Mtera. Kwa mwezi huu ulioisha tumezika watu wanne.
Ndio. Ndio.
Mwenyekiti wangu wa CCM ni shahidi, mwezi uliopita tulikuwa Mabati, tulimzika mwenyekiti wa tawi pale.
Ndio.
Kumekuwa kuna hali ambayo ikishatokea huo msiba, hawa watu wa maliasili wanakwenda kwenye ile eneo na kwenye msiba ule wanafika wanasema tutatoa pole 200,000. Baada ya pale tutakuja kuchunguza hapa hawa wanyama waharibifu na tutafanya research tuone namna gani tunawadhibiti.
Ndio.
Watakuja siku hiyo, watatafuta wavuvi wawili watatu, watapiga piga risasi juu juu tu, watapiga boko mmoja, watarudi mtaani, watawauzia watu nyama, watakula na watasahau wananchi. Baada ya wiki mbili mbele kuna msiba mwingine. Sasa mimi niombe na nikumbushe serikali, kuna vitu vya kufanya siasa na vitu vingine sio vya kufanya siasa. Hapa tunazungumzia uhai wa watu, na kama ni uhai wa watu na mwezi Oktoba tunataka tupige kura, maana tafsiri ni watu hawa ndio wanatakiwa tupige kura. Na baadhi ya maafisa wanatamka wazi kwamba nyinyi wavuvi mnawafuata wanyama majini, wakati wanafahamu kwamba lile ni sehemu ambalo watu wanaenda kuitafutia riziki. Lugha pia hata wanazotumia kwenye maisha ambayo tunaishi, upande mwingine zinatengeneza chuki kwa wavuvi na wanajisikia vibaya kutokana na zile lugha wanazozitumia.
Ndio.
Sasa mimi niombe swala la uvunaji sio swala la siasa tena.
Ndio.
Niombe kwamba toka mwaka 2016 mpaka leo 2025 ni miaka 9 imepita, boko mamba wanaendelea kuzaliana humu ndani kwenye bwawa. Kwa hiyo na huu mwezi tunaoenda unaokuja wa 9 mpaka wa 11 ndio vifo vingi vinatoka, vifo vingi, tunazika watu wengi.
Hebu subiri. Afisa wanyamapori nani? Njoo. Afisa wanyamapori. Na TAWA. Achukueni microphone hiyo. Hizo hoja umezisikia?
Tumezisikia mkuu.
Mpe na yule bwana.
Tumezisikia mkuu.
Wewe umeshiriki misiba mingapi hapa?
Nimeshiriki misiba mitatu.
Unasubiri wanne.
Hapana, hapana.
Umeshanielewa nataka kusema nini?
Ndio, nimekuelewa afande.
Unataka niseme?
Tumelipokea, tutatekeleza.
Sitaki ujinga huo. Hatuwezi kuwa tunahesabu vifo vya wananchi wenzetu kila siku hapa. Hatuwezi kuwa tunakaa hapa kuhesabu vifo vya wananchi wenzetu kila siku kwa mambo ambayo yanazuilika. Mheshimiwa DC, sitorudia haya maneno. Sitorudia haya maneno. Hapo afisa wanyamapori, si umenisikia bwana? Sitoi maelekezo yoyote, mkajielekeze cha kufanya pale. Kama mmeshindwa semeni, tuambieni walioko juu yenu waje wafanye kwa niaba yenu. Mwenyekiti, msiba wa mwisho ulikwenda kuniwakilisha. Alikufa yule mzee wa watu kule Mabati kule. Juzi hapa mtoto tena. Sasa haiwezekani kila siku tunapeana habari ya kafa huyu, kafa huyu, kwa mambo yale yale, eneo lile lile na sababu zile zile. Na tunarahisisha tu, wamekufa 7, tumetoa rambirambi, tulishiriki. Haiwezekani. Utaratibu wa kuvuna unatakaje?
Maelekezo yalishatolewa na serikali.
Kwamba
Kwa taasisi ambazo ziko kwenye yale maeneo ambayo yana changamoto zishirikiane katika kutatua swala la uvunaji. Lishirikiane katika kufanya swala la uvunaji.
tumeshindwa kuvuna.
Hapana afande, tunaendelea na uvunaji afande.
Hatujavuna.
Tunavuna afande. Kwa muda wa mwezi huu mmoja tumeua viboko 4 na tunaendelea na vikosi viko kazini.
Viboko wanne ni wachache sana kwa idadi iliyopo pale ndani.
Sawa, tunaifanyia kazi afande. Tumelipokea.
Afisa wanyamapori, nendeni mkapange operation ya uvunaji, mshirikisheni mkuu wa wilaya na kamati ya usalama kwenye hatua za uvunaji, waje washuhudie. Mwenyekiti wa kijiji ambao wanakaa ukanda ule ni nani na nani? Wawashirikishe hawa watu. Mmenisikia vizuri? Sirudii tena maelezo kuhusu ile jambo.
Tumelipokea afande.
Mpigeni makofi ndugu yetu yule kwa wazo hilo zuri alilolileta. Na kwenye msiba wa yule kiongozi siku ile, mwenyekiti wa chama alisema, na nikamhakikishia kwamba serikali itahakikisha inavuna na kudhibiti idadi ya wanyama waliojazana mle ndani. Hasa wewe viboko wako 100 unaenda kuvuna wanne unajisifu.